Na kwingineko, serikali imetangaza kampeni ya siku 10 ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu ikilenga takriban watu milioni 2 katika kaunti 8 kufuatia ongezeko la visa vya ugonjwa huo hatari. Shughuli hiyo itaanza kesho hadi tarehe 12 mwezi huu. Ripoti iliyotolewa mwezi uliopita iliashiria kuwa kaunti za Nairobi, Wajir na Mandera ndizo zilizoathiriwa zaidi. Haya yanajiri wakati visa vinane vya kipindupindu vikiripotiwa katika kaunti ya Migori hii leo.
Watu wanane wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Migori wakiwa katika hali ya mahututi baada ya kubainishwa kuugua ugonjwa wa kipindupindu. Waziri wa afya wa kaunti ya Migori amesema kuwa wameongeza juhudi za uchunguzi wa kiafya kufuatia mchipuko wa ugonjwa huo ili kudhibiti msambao.
Six of them were tested and three turned positive. The rest are negative. But according to the recommendation by World Health Organization, is that when you have a suspected case, all of them must undergo treatment.
Visa vya hivi karibuni vya maradhi ya kipindupindu vimechangia katika ongezeko la takwimu ya watu walioathirika na ugonjwa huo hatari humu nchini, huku kaunti za Nairobi na Mandera zikirekodi visa vingi zaidi.
We are gathered here to launch the oral cholera vaccination campaign.
Ni kufuatia tishio hilo ambapo Wizara ya Afya imedhamiria kuzindua kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu kuanzia kesho.
Outbreak has taken a toll on our communities, causing immense suffering and loss. The case fatality rate, that is the number of people who have died vis-a-vis those who have been infected, has reached 1.7%, underscoring the severity of the situation.
We are supposed to give 2 doses of vaccine. However, there is a global shortage of cholera vaccines. So because of the large outbreaks across the continent and in Asia and Middle East, we are now giving 1 dose of vaccine.
Kulingana na Wizara ya Afya, chanjo hiyo ni salama kwa watu wa umri wote, wakiwemo wanawake wanaonyonyesha na wale wajawazito.
The vaccines that we are providing are not only effective, but they are also very safe.
Kenya ilipokea takriban dozi milioni 1 za chanjo hiyo kwa gharama ya dola milioni 3. Baada ya wataalam kutabiri kutokea kwa mvua za El Nino, wataalam wa masuala ya afya wamesema hili ni tishio kwa afya ya wananchi. Hivyo basi, wananchi wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kupata chanjo dhidi ya maambukizi ya kipindupindu na kudumisha usafi wakati wote. Kasichana Masha, Darubini.